Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipitia pitia kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady kwenye Insta story, Zari yeye ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwa siku hii ya leo. Ameposti picha yake safi tu, lakini akaja kuandika ujumbe mrefu sana. Nahisi kuna jambo ambalo halijakaa sawa kwa Zari, kuna jambo ambalo halijaenda poa, ndio maana ameamua kuja kuandika ujumbe huu mrefu kabisa. Na sisi tumependa tukusogezea ujumbe huu ambao ameuandika Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story, baada ya kuposti picha yake hiyo ambayo unaitazama hapo, akaja akasema kwamba ambao inaweza kuwahusu, ambao inaweza kuwahusu, yani ambao watu inaweza kuwahusu huu ujumbe, unaweza kuwahusu huu ujumbe. Akaendelea kwa kusema kwamba fikiria majuto ya mtu ambaye huweka juhudi zaidi kukukashifu kwenye mitandao badala ya kuangazia kazi, maisha, familia zao. Jambo la kutisha ni kwamba hawataona wakati umekwenda hadi kuchelewa sana kurekebisha maisha yao wenyewe. Huwezi hata kufikiria. Da. Zari the Boss Lady ameweza kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Anakuambia jambo la kutisha zaidi ni kwamba hawataona wakati umekwenda hadi kuchelewa sana kurekebisha maisha yao wenyewe. Huwezi kufikiria. Hebu fikiria, Zari the Boss Lady anakuambia mtu ambaye anaweka juhudi kubwa sana kumsema Zari the Boss Lady vibaya mtandaoni, anamsema, anamkashifu, wakati muda huo ilipaswa aangazie kazi yake, maisha au familia yake mwenyewe. Zarina bana ameweza kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story. Ukipita pita hapo nadhani utakutana na ujumbe huu ambao Zari the Boss Lady ameuandika. Nafikiria kuna mambo ambayo Zarina hayajampendeza, ameamua kuja kuandika ujumbe huo, ameamua kuja kutoa hasira zake kwa kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram kwenye Insta story, akizungumzia watu ambao wanamsema vibaya, watu ambao wanamzungumza vibaya, watu ambao wanamjaji vibaya, watu ambao wanamweka kwenye kundi fulani hivi ambalo sio zuri, na kuacha kufuatilia maisha yao na kuacha kufanya kazi zao, kufuatilia familia zao, mpaka kufika kusahau kurekebisha maisha yao wenyewe na kuanza kurekebisha maisha ya watu mitandaoni. Zari bana ameamua kuandika hivyo. Ikumbuka hata siku za hivi karibuni Paula na yeye aliweza kuandika moja ya ujumbe huo kwa watu ambao wanafuatilia maisha yake. Alikuja akaandika ujumbe mmoja babu kubwa akisema kwamba yani hawezi kupata chochote katika maisha yake, umseme vibaya, umseme nini, umzungumze nini, uzungumze ni malaya, uzungumze sijui ni nini, hana nidhamu. Yani kwako ni kazi bure, ni kama vile unajichosha, huwezi ukapata faida kwenye maisha hayo. Paula alisema hivyo. Leo Zari na yeye ameamua kuja kusema kwamba watu ambao wanatumia juhudi kubwa sana kuwasema watu mitandaoni, wanatumia juhudi nyingi sana kuzungumza maisha ya watu, wanatumia juhudi nyingi sana kuwasema watu vibaya. Haipaswi iwe hivyo. Hebu imagine, fikiria hata kama ungelikuwa ni wewe. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake huu ameweza kuandika ujumbe huo. Lasa maoni yamekuwa ni mengi, maoni ya wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao kwenye peji za Zari the Boss Lady wakizungumzia issue hiyo. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema hawa ni kina JUMALOKOLE, kuto kumsema vibaya Zari kisa tu Zari aliachana na Diamond Platnumz. Leo hii kila siku ni kumzungumza kwa mabaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lazima uzungumzwe, wewe ni star, wewe ni kioo cha jamii, kwa hiyo kuzungumzwa ni lazima, na wala usiwe na hofu na hao ambao huwa wanakuzungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo ni kazi za Watanzania wakosa kazi, jobless. Yeye anatafuta jelo ya bando, anaweka bando lake na kuja kuendelea kukuzungumza na kukuzungumzia kwa mabaya, utafikiria na kufahamu wakati hajawahi kukuona hata siku moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari, leo umeongea ujumbe mzuri sana, nimeupenda ujumbe huu, waendee watu wote ambao husema maisha na kujaji maisha ya watu wakati watu wenyewe hawawafahamu kiundani zaidi.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba imagine mtu anakuzungumzia kwa mabaya, hujamkosea, hujawahi kuzungumza naye wala hajawahi hata kuwa na namba yako ya simu, hata kukusogelea tu, lakini leo hii kutwa nzima anaishi kukuzungumzia wewe kwa mabaya. Imagine mtu kama huyo unamweka kundi gani jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote tisa, yote tisa, mti wenye matunda ndo hupigwa mawe jamani, tukumbuke na hilo. Yote tisa, mti wenye matunda ndio hupigwa mawe, hilo tuliweke kichwani jamani. Ujumbe huyu wa mdau mmoja. Lakini huyu hapa akasema kwamba imagine mtu kama Zari leo kutwa nzima watu wanamzungumzia eti sio bilionea, hawajui hata akaunti yake ina shilingi ngapi. Mtu mnaanza kumwongelea eti sio bilionea, kwa lipi sasa? Hebu mwacheni mtu azungumze na aseme anachojisikia yeye. Lakini Zarina leo umejua kuwanyosha jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba haki ya Mungu nimekupenda bure Zari. Wadau mbalimbali wameandika maoni yao hapo, hebu na wewe andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.